Elizeus Rwezaula, nafanya kazi na mradi wa HPSS Tuimarishe Afya. Mradi huu unafanya kazi na serikali katika kuboresha mifumo ya afya. Lakini eneo mojawapo ambalo mradi huu unashughulika nalo ni eneo la CHF iliyoboreshwa. Mradi huu kwa miaka kama 8 iliyopita kwa kushirikiana na serikali uliwekeza katika kufanya utafiti kuona changamoto gani zinakumba mfuko wa bima ya afya wa jamii. Na baada ya kufanya utafiti, mradi huu ulikuja na mapendekezo ya maboresho. Mapendekezo ya maboresho yakakubalika na yakafanyiwa majaribio katika mikoa mitatu ambayo ni Morogoro, Dodoma na Shinyanga. Majaribio hayo yalifanyika kwa kipindi cha miaka 5 ya kwanza, alafu yakaleta matokeo ambayo matokeo hayo yakaonekana kwamba mfuko huu unaweza kutekelezeka nchi nzima kwa muundo uliokuwa umependekezwa na kwa mifumo ambayo ilikuwa imependekezwa kipindi ambacho mfuko ulikuwa kwenye majaribio. Kwa hiyo CHF iliyoboreshwa ni matokeo ya maboresho yaliyofanyika katika mfumo wa uendeshaji wa mfuko, mfumo wa usajili wa wanachama na mfumo wa kulipa watoa huduma kutoka kwenye mfuko. Kwa hiyo mpaka mwaka huu 2020 huu mfuko wa afya ya jamii CHF iliyoboreshwa unatekelezeka katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Na utekelezaji wake unasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya katibu tawala wa mkoa, ambapo pale mkoani kumetengenezwa timu ya uendeshaji inaitwa CHF Management Team. Hiyo timu ina watu watatu ambao ni mratibu wa mfuko, mhasibu wa mfuko pamoja na afisa tehama. Kwa hiyo tokea mwaka 2018 mwezi wa 5 ambapo serikali ndio ilitoa maamuzi ya mikoa yote kuanza kutekeleza CHF iliyoboreshwa hadi kufika sasa mwezi wa 10 mwaka 2020, mikoa yote Tanzania bara na wilaya zote na vijiji vyote vinatekeleza CHF iliyoboreshwa, ambako uandikishaji wa wanachama unafanyika ngazi ya kijiji na mtaa, na kila kijiji au mtaa kuna afisa ambaye amefunzwa kwa ajili ya kufanya shughuli za kuandikisha wanachama na kupokea michango ya wanachama. Michango ya wanachama inapokusanywa inaingizwa kwenye akaunti moja ya kila mkoa, alafu wanachama wale ambao wanakuwa wamejiunga kwenye mfuko wanapewa vitambulisho papo kwa papo, na kitambulisho kinachopewa kinamwezesha kupata huduma za matibabu kuanzia ngazi ya msingi. Anaweza kupata matibabu kwenye zahanati iliyoko karibu naye, anaweza akapata matibabu kwenye kituo cha afya, lakini vile vile anaweza akapata matibabu kwenye hospitali ya wilaya. Anaweza kwa mfumo wa rufaa akapata matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa popote pale alipo ndani ya Tanzania katika hii mikoa 26. Kwa upande wa pili, kama nilivyosema, lengo la mfuko huu kuboreshwa ni kuongeza nguvu katika kugharimia huduma za afya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho CHF iliyoboreshwa imetekelezwa kwenye mikoa 26, imefanikiwa kupeleka hela kwenye vituo baada ya kuwa wametoa huduma kwa wanachama wa CHF zaidi ya shilingi bilioni 5. Mpaka sasa hivi zimeshatoka kwenye mfuko kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma. Kwa sasa vituo ambavyo vinatoa huduma kwa wanachama wa CHF ni vituo vyote vya serikali, yani vya umma, na vituo ambavyo vinamilikiwa na taasisi za kidini, faith based organizations. Bado vituo vinavyomilikiwa na watu binafsi au vya faida havijaanza kutoa huduma kwa wanachama wa CHF kutokana na kwamba mfuko bado ni Ni mdogo, na kadiri unavyozidi kukua ndivyo utakavyoweza kufungua milango kwa hata hospitali binafsi kuweza kutoa huduma kwa wanachama wa CHF. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi cha miaka kama miwili mafanikio yamekuwa makubwa kiasi kwamba ukiangalia kwa ujumla uandikishaji nchi nzima, coverage imeshafika karibia 4%, ambayo ukiangalia unaweza kuona ni ndogo, lakini ukilinganisha tulikokuwa na hapa tulikofika 4% ni kubwa, na kuna uwezekano unaonyesha kwamba sasa baada ya mazingira kutengenezwa, mikoa kujipanga, wadau kushiriki, uwezekano wa kwenda kwa kasi zaidi upo. Na hapo ninaposema maana yake ni kwamba zaidi ya bilioni 12 zimekusanywa kwa kipindi hicho kutokana na michango ya wanachama ambayo kila kaya inalipa 30,000, alafu wanaonufaika kwenye hiyo 30,000 ni watu 6 kwa mikoa yote. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam viwango vya kuchangia viko tofauti kidogo. Kaya ya watu 6 inalipa 150,000, na mtu anayetaka kujiunga mmoja mmoja kwa Dar es Salaam analipa 40,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo inamwezesha kupata matibabu kwenye maeneo yote nchi nzima kwa kufuata mfumo huo wa rufaa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba bado tunahitaji wadau kushirikiana na serikali kama ambavyo nilivyosema, hii HPSS project ambayo inapata ufadhili kutoka serikali ya Uswizi imeweza kuanzisha hilo na wadau wengine wameshaanza kuingia kusaidia CHF, kwa sababu kuna kusaidia kutengeneza mifumo, lakini kuna kusaidia kuwafikia wananchi, kupeleka elimu kwa jamii, kutafuta namna bora ya kuweza kuwaelimisha wananchi wajue umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa ni kwamba elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Watu wanatumia gharama nyingi kupata matibabu kama hana bima, kwa sababu swala la ugonjwa alikwambia litakuja lini. Sasa ukiwa na bima, maana yake unakuwa na uhakika kwamba lolote litakalotokea unaweza kutumia bima yako ukapata matibabu na kwa gharama ambazo ni nafuu ukilinganisha na ambapo ungeenda na hela mfukoni kuweza kupata matibabu ambako gharama inakuwa ni kubwa. Lakini kingine ni upande wa vituo kuwa na uhakika wa kupata pesa, kwa sababu vituo kutegemea hizi fedha za papo kwa papo au pesa kutoka mkononi mgonjwa anapokuja zinakuwa hazina uhakika. Kwanza hazikuwezeshi kununua mahitaji kama dawa na vifaa tiba kwa wakati. Lakini ukiwa unapata hela kutoka kwenye mfuko wa bima kama wa CHF, maana yake kituo kinakuwa na uhakika kwamba kiasi fulani cha fedha kitakuja kwa wakati na ataweza kujipanga, kama ni kuagiza dawa, kama ni vifaa au karabati, anaweza kaufanya kwa sababu ana uhakika na mtiririko wa fedha kuliko hizo kutegemea mgonjwa atakapokuwa ameugua ndio unakuwa umekusanya pesa. Kwa hiyo ninachoomba kwamba jamii ihamasike. CHF inapatikana kwenye wilaya zote, kwenye vijiji vyote. Ukipita ofisi ya kijiji ukiuliza utaelekezwa afisa mwandikishaji anapatikana wapi na utaweza kujiunga. Lakini kuna jitihada ambazo zinafanywa sasa hivi kupitia ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, kuhakikisha kwamba mfumo wa wananchi kujiunga na kulipia bima hii ya CHF unarahisishwa, unakuwa wa kidigitali zaidi. Yaani tunatoka kwenye kulipa kwa mfumo wa cash au fedha taslimu, tunahama sasa kwenda kwenye mfumo wa kulipa mchango wako kupitia simu yako ya mkononi. Mfumo unatengenezwa na sio muda mrefu utakuwa umekamilika, ili mwananchi popote pale alipo, akiwa nyumbani kwake, anaweza akaingia kwenye simu yake, akaingia kwenye mfumo wa CHF mle ndani atakuta kwenye simu, kama tunavyolipa bili zingine, tunanunua ruku, tunalipia maji kwa kutumia simu zetu. Kwa hiyo na CHF tayari imeshaingizwa kwenye mfumo huo wa serikali wa GPG, ambako wananchi wanaweza wakalipa michango yao kwa kutumia simu zao za mikononi. Inarahisisha sana. Kama nilivyosema, hata kumtambua mgonjwa anapokwenda kwenye kituo, sasa hivi inatumika simu ya mkononi kumtambua kwamba huyu ni mwanachama wa CHF. Kutuma taarifa zake inatumia simu ya mkononi kutuma taarifa zake. Kwa hiyo CHF iliyoboreshwa kwa kweli ni mkombozi, na endapo tutaendelea kuiunga mkono na wadau wakiunga mkono, itanufaisha sana wananchi wetu. Na sasa kwenye kipindi hiki ambacho tunaongea kwamba taifa limeenda kwenye uchumi wa kati, tunaamini kwamba tutafanikiwa wananchi wote tu kwenye mfumo wa bima.
Tuepukane na mgogoro wa kutafuta hela. Mtu anauza shamba, anauza kuku eti apeleke mgonjwa hospitali, lakini kama una bima yako maana yake unakuwa umeepukana nalo. Na CHF ina uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa mapato ya kwa upande wa sekta ya afya, kwa sababu kama ninavyoongelea kwamba mpaka kwenye asilimia 3-4 hizi mfuko umeweza kuingiza zaidi ya bilioni 12. Kwa hiyo maana yake tukifanikiwa CHF coverage yake ikafika kwenye asilimia angalau 50 ya wananchi wote, tunaamini kwamba ni kiasi kikubwa cha pesa kitakuwa kimepatikana na uhakika wa dawa na vifaa tiba hospitalini utakuwepo. Lakini tunalenga kwamba tufike asilimia 100, kila kaya iwe na kadi ya bima. Hapo ndio tutakuwa tumefanikiwa kuelekea kwenye universal health coverage au huduma za afya kwa wote.